Shabani. Hebu amka huko. Wewe tangu jana na kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi gani bwana?
Hebu njoo bana mimi uniunganishe kwenye simu yangu kuna vitu nataka.
Ah, watu wadogo, wewe kwa mtu mzima, acha.
We mtu mzima bibi yako kule milimani. Simu ina utu uzima. Mtu mzima mimi nakalia moto.
No, semaje?
Wewe nimeshakwambia tangia jana nifanyie mautundu ni wakoge mimi mtaani. Humu nataka uniunganishe kwenye WhatsApp, Facebook. Na nini vile? Instagram. Yaani weka kila kitu kasoro sumu.
Mama chana mwingine mtoto dogo bwana kwa.
Hebu shika bwana we. Ah. Nimefanya kosa kukuzaa. Hebu nitengenezee mimi huko hivyo. Na usije ukaiba hiyo. Maana nitakutafuta mchana kwa tochi.
Nani Mwasiti binti Kijino?
Tena.
Hatari. Hatari, umetisha sana. Kabisa.
We Sauda.
Shikamoo mama.
Kwa mama gani mpaka uniambie mama mimi? Mimi na uzee gani mpaka uniite mama?
Nisamehe.
Sio hela yangu ya umeme.
Ah, mama. Mbona hujaniambia mapema maana mume wangu muda mrefu kweli ametoka asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo tunalegeza kwa sababu ya mumeo, si ndio?
Mama.
Usiniite mama, nimeshakwambia tena ukome kabisa. Usinitungue nyongo mimi. Hebu nitokee hapa mimi. Mimi nataka hela yangu unaniambia mambo ya mama mama mama, mimi nimekuwa mama teleza. Pangaji kama hawa ndo kwa timu.
Ehe, hebu nikuulize kitu gani ambacho tukifanyaga mi na wewe au ambacho nishawahi kukufanyia unakikumbuka sana?
Siku ile pale tumekula makande.
Ha?
Tumekula makande.
Kwa hiyo ukumbuki mapenzi yangu, nakumbuka nilivyokupeleka kula tu.
Mapishi yako nini? Basi.
Kwa mimi mapenzi yangu mabaya.
Mabaya.
Ah, kumbe wewe unipendi, unanitia.
Ah ah, mi wewe nakupenda.
Sasa mapenzi yangu kwa nini uyapendi? Nione kwanza njoo hapa.
Shoga yangu, yaani uko nyumbani kwangu leo wamenichefua hatari.
Haya nini tena shoga yangu?
Yule mpangaji wangu hataki kutoa hela umeme.
Ah. Mimi ndio maana hizo habari sizitaki mwezio. Tena wapangaji wa kike ndio siwataki kwenye nyumba yangu kabisa. Mimi labda awe mpangaji wa kiume. Si unajua tena haya mambo yetu shoga yangu.
Hey, chezea double M weye.
Chezea double M wewe.
Sasa shoga yangu kwangu utakuja lini? Maanake nina kitu kimeingia pale sasa hivi. Kichenchede kilichonyonyeshwa na mama yake kikashiba. Ngari ngari.
Ah, tena shoga yangu sijakupasha.
Nini tena?
Mimi na mtu tumeachana.
Eh?
Hivi ninavyokuambia sasa hivi shoga yangu, uko single lady. Hivi nikipata ndogo ndogo yako kaba na kaba. Sitaki mchezo sasa hivi dada.
Hey! Mudi kapoteza lulu, watu na matashtiti yetu babu.
Umeona eh?
Lakini shoga yangu kuja kwa pakacha na fuya mchukuzi.
Kweli.
Kwa Mudi gani naye?
Hapo sasa.
Asokogeshwa katakata.
Lakini shoga yangu, mbona leo umependeza namna hii shoga yangu?
We chezea mkopo.
Eh? Habari nzito.
Mkopo ndo habari ya mjini.
Oya maninja nakuaje?
Oyo.
Nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa. Oi, vipi babu, mbona kinyonge?
Da, wewe acha tu mwanangu.
Ongea mwanangu, naona umelegea kweli.
Oya wanangu. Mimi nataka mnisaidie kuniunganisha Facebook na WhatsApp mwanangu. Da, sasa nacheka nini mwanangu? Eh? Nyimbo mnazingua nyinyi?
Hebu ngoja kwanza. Hiyo kazi kakupa nani? Kakutuma bimdashi wako hiyo. Ndio muingie ba WhatsApp na ma Facebook.
Oya, achana hizo habari. Afu usichukulie poa unajua usichukulie kiivo wewe vipi bwana, usichoke kinyonge bwana wewe vipi wewe?
Kwani uongo?
Hebu tuondoke mudi. Achana za biashara zako, usiletee ujue sawa? Usiletee za biashara mimi nitakuzingua.
Sasa utamzingua nani? Unachukulia watu poa, tumekaa.
Njoo basi huku, njoo mtu mbili basi huku, njoo basi huku.
Huwezi kunipasua. Sikia we brother man, wewe mwendekeze maza yako yule pale.
Wewe mrembo tu usiletee habari wewe, wewe mzuri tu.
Sikiza nikwambie. Wewe mwendekeze mama yako anapenda mambo ya kujifanyia kigoli, kumbe ajuza yule pale. Kwenda zako.
Achana naye kolo.
Brother man tumkaribisha mwenyewe kijiweni alafu atulete mambo yake namna gani vipi?